Nikuulize swali wewe mtazamaji wa Chapa Media. Kwa mfano, wewe umepatwa na ukipofu, kwa bahati nzuri ukapona, lakini kwenye kupona haukutaka kumwambia mpenzi wako ili umfanyie surprise. Siku ambayo unamsubiri ili umfanyie surprise, anaingia na mwanamme ama mwanamke kwenye nyumba ambayo mnaishi pamoja. Je, utaendelea kujifanya ni kipofu ama utakiwasha? Mimi kama Chapa, mzee wa Chapa Ilale, nakiwasha. Je, wewe ungefanyaje? Sasa twende tukamtazame huyu tajiri pia nini ambacho anakifanya. Mzigo unaanza bwana kwa mshikaji mmoja ni kipofu, lakini ghafla anajigundua kuwa amepata nafuu, anaona, akaanza kufurahia sana na akasema kuwa nataka kuwafanyia surprise. Sasa anaotaka kuwafanyia surprise ni watu ambao wanaishi nyumba moja. Anaishi na mpenzi wake mmoja ambaye anaitwa Irene, alafu kuna mfanyakazi wao wa ndani anaitwa Anna. Kweli bwana. Baadaye alianza kurudi nyumbani Anna. Baada ya kurudi pale, sasa hizi bosi, salama tu vipi? Ndo nimerudi kutoka sokoni. Haya sawa, akaandae chakula. Basi msichana akaenda zake jikoni kuandaa chakula. Baadaye mpenzi wake naye huyo akawa anarudi Irene. Lakini sasa kwa bahati mbaya Irene akawa amerudi na mchizi, yani na mchepuko. Baada ya kusalimiana, kumbuka mshikaji anaona, akamuuliza mpenzi wake, umekuja na mtu? Akamwambia nimekuja na rafiki yangu huyu hapa anaitwa Mike. Basi pale mshikaji akazuga kama vile haoni, wakasalimiana pale. Mshikaji akamwambia karibu sana nyumbani. Mshikaji akamwambia asante sana na pole sana kwa kuugua macho. Hivi ulipata shida gani kwenye macho? Akauliza kinafiki. Mchizi wenyewe ambaye amekuja na mapepe muda wote anamshikashika tu mpenzi hapo hapo. Japo msichana ana uoga uoga, lakini ndio hivyo tena. Irene akamwaga mpenzi wake akamwambia sisi tunapandisha ghorofani, tunaenda kufanya project, huyu ananisaidia kufanya project yangu. Basi mwanamme akakubali. Ila kumbuka mwanamme anaona, ila alitaka kumfanyia surprise mpenzi wake kwamba anaona, lakini mpenzi wake naye akaja na surprise, surprise juu ya surprise. Hatari sana. Irene alivyokuwa mshenzi akamchukua mchizi mpaka kwenye chumba kile kile anacholala na mchizi. Mchizi alivyokuwa kitandani akawa kama vile ana wasiwasi, anamwambia vipi, mpenzi wako hajahisi chochote yule? Akamwambia sikiliza, acha wasiwasi bwana. Msichana akamtoa wasiwasi. Huku chini kumbuka mchizi anajua kinachotokea, kwa hiyo roho inamuuma. Mara huyo mfanyakazi wake anakuja kumwambia masuala ya chakula. Akamwambia mimi sina njaa, lakini mfanyakazi anamjali sana bosi wake, akambembeleza bembeleza pale, bosi ikabidi anyanyuke akale. Huku juu kwa Irene na mpenzi wake minyoshano ikawa ishaisha tayari, akawa anavaa anataka kutoka nje. Mchizi naye kule chini akili haikumpa kabisa, akataka kuja kuhakikisha je kweli mchizi anabonyea kwenye nyumba yake. Akafika akawa kwenye mlango anasikiliza mazungumzo. Mara anataka kuondoka, bahati mbaya fimbo yake ikadondoka ndani, wakashtuka. Ikabidi msichana anyanyuke haraka aje mlangoni kutazama ni nani. Basi akamkuta mpenzi wake akamwambia, vipi, unafuata nini? Akamwambia kuna kitu nilikuwa natafuta, nahisi nimepotea njia. Kwa nini kakuacha huyo msichana, umekuja mwenyewe huku? Akawa amekasirika, akawa anamuita Ana kwa hasira. Alipokutana na Ana huko chini, akamkoromea afu akamwambia hebu tuandalie chakula mimi na mgeni wangu. Yaani anamwandalia chakula mpyepuko humo humo kwa mumewe. Basi bwana, Ana akaenda kuandaa zake chakula. Baadaye baada ya kupiga msosi, msichana akawa anamshusha mpenzi wake, wanashikana shikana kwa kujua mchizi aone, wakatoka pale kwenda kuaga. Bebi, namsindikiza Peter. Mshikaji anajifanya kama vile aoni. Haya sawa bebi. Basi bwana, wanashikana shikana hao, akamsindikiza mpenzi wake. Siku ikaisha kinyonge kabisa kwa mchizi wetu Chazi. Siku inafuata, basi bwana, mchumba wake Chazi akawa anaelekea zake ofisini anamwaga mpenzi. Mpenzi akamwambia, lakini leo ni siku yangu ya kwenda kumtazama dokta, kwa nini usinipeleke afu kanirudishe? Ambia bwana, kuna kikao na wahi, kwa hiyo siwezi kukupeleka. Atakupeleka huyu mfanyakazi. Chazi kabidi aseme huyu hawezi kuendesha gari kabisa. Akamwambia mpaka makamu wao hawezi kuendesha gari. Lakini sishangai, ni maskini ndio namna ambavyo walivyo. Yaani kasichana kana dharau dharau sana. Mara huyo Ana anakuja. Mshikaji akamwambia basi haina haja, mimi tu nitatumia vidonge vangu, mambo mengine yataendelea. Kumbuka mshikaji ni mzima, lakini ni namna gani anataka kumwangalia mpenzi wake, mchezo wake wa kuingiza mabwana nyumbani utaishaje? Basi bwana, msichana akaondoka zake kazini. Siku kama kawaida ikaisha kinyonge kwa bwana Chazi. Chazi kwa kuwa ni kipofu, biashara zake haziendi vizuri. Akaja mfanyakazi wake kutoka kwenye kampuni yake akamwambia taarifa mbaya kwamba kuna baadhi ya kampuni wamestopisha kazi na yeye, lakini pia kuna baadhi ya wafanyakazi wanasumbua ofisini. Kifupi mambo hayaendi sawa. Akamwambia unazo documents? Yes. Akamwambia basi nipe wewe, nenda nitajua nini cha kufanya. Akaziacha document, mfanyakazi wake akaondoka. Kumbuka mchizi tayari amepona, anaona, ila hataki mtu yote ajue kwamba yeye anaona.
Baadaye akachukua karatasi zake akawa anazipitia. Wakati anapitia mara huyo Ana kaingia, ikabidi azitupe pale aendelee kuigiza. Basi pale Ana akamwambia kuna shida gani? Anataka fimbo yangu. Akampatia fimbo akaendelea kuzuga. Basi bwana, baadaye kama kawaida mchizi karudi tena kula utamu wa mchizi humu humu ndani. Baada ya kufika wakawa wanamuita, lakini mshikaji akajifanya kama vile amelala. Kaambia amelala ye. Mshikaji akasema kitonga iko, twenzetu basi kama amelala. Wakapandisha zao juu, na baadaye baada ya kumaliza minyoshano wakashuka vile vile, wakanyata, akamtoa mchizi kinyemela. Lakini mchizi anaona, anazuga tu. Mimi nisingeweza kwa kweli, hapana. Upande wa pili anapoishi Ana, baba mwenye nyumba kafata kodi yake kwa maneno kibao. Ana kodi, akapigwa mkwala, akaambiwa usipolipa unaondoka kwenye nyumba. Basi bwana Ana baadaye akakaa na bwana wake akawa anaongea. Sasa kwa bahati mbaya Ana bwana wake ni wale wazee wa kulamba lipsi, wale wazee wa michongo na isikilizia, wazee ambao michongo haikagi sawa siku zote. Bebi, naomba 10,000 nikaeke gari mafuta. Ndo hao hapa. Anamwambia masuala ya kodi, mchizi naye anaingizia swala lake, anamwambia bebi nina shida kama ya 100,000. Ikabidi Ana paniki. Yaani mimi nakwambia masuala ya kodi, wewe unaniambia masuala ya 100,000. Mambo gani haya? Mchizi unajua tena wazee kama wana ulimbo tena. Wazee hawa wanaelewa sana namna kubembeleza. Akampiga pini Ana pale. Ana naye akanywea pale. Akawa kama vile ameingia kwenye mtego. Anadaiwa kodi na mchizi naye kampa swala lake, lakini mchizi kawini, kashinda. Ndo hivyo maisha ya Ana. Huku upande wa pili nyumbani kwa Charles na mpenzi wake Irene, akawa amemleta mchizi mwingine. Leo sasa huyu akamtambulisha kwa mumewe kama ni kazini yake. Akamwambia bwana amekuja huko kwenye mkutano kwa siku kadhaa, kwa hiyo atakaa hapa nyumbani kwetu. Mchizi naye akajimaliza pale. Kwa hiyo vile vile wakawa wanataka kumchezea mchezo kama yule mshikaji wa mwanzo, lakini huyu anaamua kukaa hapa hapa. Hatari sana. Mimi ningekuwa ndo hivi, alishamwakinyo mtu kitambo sana, nisingeweza kuvumilia. Basi bwana, humu ndani minyoshano ilikuwa muda wote, malavi davi kila eneo. Mchizi mara anatokea, wanastuka, lakini wanajua mchizi haoni, kwa hiyo wanamdanganya tu. Ah, vipi unatafuta nini mpenzi? Ah, natafuta vitu vangu sivioni. Basi Irene yeye anamcheka, anahisi kama vile kampatia mchizi. Kumbe bwana mchizi anaona, ila ni vile anataka kutazama nini ambacho kitatokea hapo mwishoni. Mchizi ana moyo mkubwa sana huyo. Huu moyo mimi siuwezi. Ningekuwa nishamwakinyo mtu kitambo sana. Irene na mchepuko wake kazi ilikuwa moja tu, minyoshano. Sasa wakati wapo juu, Ana naye na mapepe yake akaenda kuwashtua kuhusiana na chakula, akazama moja kwa moja ndani akawakuta wako kwenye mambo yao. Alimaindi sana, bosi wake alimsema sana, lakini baadaye akamtia mkwala, akamwambia sawa, toka, akaondoka zake. Baadaye wakawa wamejoin pamoja kwenye chakula. Mshikaji anawaigizia kama vile aoni, anamuuliza ehe, vipi kuhusiana na kikao chenu? Wakamdanganya danganya pale. Mshikaji anajua tu kama wanampiga piga pini pale, lakini hivyo hivyo wao wanadanganya na yeye anadanganya, mambo yanaenda hivyo hivyo. Basi bwana Irene akawa yuko busy tu na michepuko, lakini Ana akawa anampenda sana bosi wake na kumhudumia vizuri. Anamwamsha kitandani, anampa huduma zote muhimu. Msichana wake na mshikaji, yeye kazi yake ni kuomba hela tu. Kama hapa leo alikuwa anaomba hela, mshikaji akamwambia hela sina, msichana si ndo akamaindi, akawa kama kasusa. Mshikaji kabidi ampe pesa, lakini akamwambia itumie vizuri hiyo pesa. Msichana akafurahi, akaondoka zake, akachukua simu akampigia bwana wake. Kumbe hela ambayo ameiomba kwa mchizi, na yeye anaenda kumfanyia mchepuko shopping. Hatari sana. Basi wakaenda shopping, baadaye wakarudi. Leo narudi tu akamwita Ana, Ana akatokea na mbosi. Nataka uniandalie chakula tule. Si ndo Ana akajichanganya akamuuliza umetoka shopping? Akamwashia moto. Wewe unaniuliza kama nani? We ni mfanyakazi tu hapa, fata mambo yako, usiulize vitu vangu, mbona mfuatiliaji sana. Basi Ana likamshuka shu. Mwisho wa siku akazama zake ndani, Ana akabaki pale anang'ang'a sharubu tu. Baadaye Ana akampigia rafiki yake, wakawa wanapiga ushirawadu. Anamwambia nakwambia ubosi wangu wa kike anavyomfanyia huyu bosi wangu wa kiume, anaingiza tu mabwana. Rafiki yake akamwambia kwa nini usimwambie bosi wako? Anambia sitaki kuingilia mapenzi yao. Kwanza huyu bosi wangu wa kiume anampenda sana mpenzi wake, kwa hiyo hawezi kuniamini. Wakati huo huo mshikaji naye anachungulia kile kinachoendelea nje. Huko nje mchepuko na Irene wanashikana shikana tu, wanafanya mazoezi huko wanashikana shikana, unaweza ukasema kama wapo kwao vile. Hatari sana, mchizi hana cha kufanya, anachungulia tu. Baadaye walipomaliza mazoezi yao wanaingia ndani, mchizi akawauliza kwa kuwatega, hey, nyewe wawili mnatoka wapi? Ah, tunatoka kwenye mazoezi. Ah, ni jambo zuri sana. Irene Akamwambia James, mi naenda kuoga baby. Basi bwana, wakawa wanatoka huku wanashikana shikana, mshikaji anawachola tu. Chapa Media tunaomba radhi kwa kuwa kimya kwa muda mrefu sana. Ni mimi Chapa nilipoteza mzazi wangu, kwa hiyo sikuwa na nguvu kabisa ya kuwa nafanya hizi kazi za kurekodi, lakini kwa sasa nimerudi na nguvu, naweza nikaendelea pale nilipoishia. Najua mlimisi sauti yangu, mlimisi vitu vyangu, mlimisi mbwembwe zangu. Sasa ili uendelee kuzipata, hebu subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Chapa Media, halafu pia kubonyeza ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kila tunapoposti movie. Mimi mnanifahamu, naitwa Chapa, Chapa Ilale. Endelea kuwa na sisi, tunawapenda sana. We love you.